Wameiba soft, eh?
Mhm.
Wajadhulumu mtu, mtu hajashinda amepiga manduru, unaona, amechukua wameenda, unaona.
Yeah.
Masaa ingine unaona mtu ako juu ya luku kumanga kani kumanga na manga fine, eh?
Yes. Yeah.
Hiyo time mogoka ilikuwaga kwa wingi, mogoka kani mogoka kani mogoka kwa mogoka hapo na soda bigi, hadi unashindwa yenyewe nitaifika pale, unaona.
Mm. Mhm. Unatamani hiyo life.
Watu wanatumia vitu zingine class. Unaona ukiwa ghetto unatumia tu kitu ya high class. Obvious kuna kamkidi kako hapo kana kutamaniaga, kasema walai mimi
Mhm. Nataka nikuwe kama yule buda.
nikakaa ule buda hadi kama sitakuwa na pesa mimi sitakuwa na hela nikakaa ule buda nabaki yeye ndio nikaeka ule buda bado unaangalia angalia hiyo buda tabia toke tabia toke tabia toke, unaona ufanya nini?
Yeah. Yeye hufanya nini yule buda?
Ukiona ni buda ufanya kazi yake safi, hadi unasema natamani ka ule buda nifanye kazi yangu safi, naingia makejani na tu natulia.
Mhm. Tulie. Yeah.
Mi sawa 42 brothers nilikuwa naangaliaga tu, walikuwa tu mabuda tu wa fine, unaona.
Yeah.
Akitoka sini wewe ni mkidi umepatana na yeye, unaona rada buda wewe umemgotea, unaona hiyo time mgotea mbuda, mabuda ukigotea mbuda ukiwa mtu yeye anafurahia, unaona yenyewe rada ni safi.
Yeah.
Rada ni gani? Amekuweka mbele amekupatia hadi kachwani.
Yes.
Akwambia shika hii. Na hiyo time unaona yenyewe budako kichele. Naweza tamani kuwa kaa yeye. Kumbe hujui shughuli anafanyaga.
Kumbe ni msa kuingia ingia.
Kidogo kidogo umekuja umegrow grow. Ndio the more grow the more unayo.
Mhm.
Ndio buda kumbe anakuwaga hivi.
Yeah.
Kumbe ni shughuli anafanyaga.
Yes.
Kidogo grow nayo. Kumbe buda anakuwaga madhari.
Karibu tena bro.
Ndio
Last time juu ya time hatukumaliza story yako. Tukaacha story on the way na kumbuka tulikuwa tunafika ile place unasema ulienda kia Michael ukapatana na jeshi ya wase wa nduthi.
jeshi ya Steph Masenke.
Yeah, kwa mna step manduthi mkachukua nduthi ya kwanza.
Kwanza ikiletaga mambo kabakige ni mimi niliekaga parking maarea zangu hadi kabakige nimepata mjae, lakini juu mimi sikuwa kwa deal hiyo kitoka ikabakige ni nikatiwa tu shags na katiwa shags waenda na senke yao, mimi nikajengo zangu za parking, ikabaki senke wameenda nayo haikumalizaga hadi mwezi wakauza.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unaona kuuza ile baki wameuzia mtu tu wa hizo maarea, mtu tu wa Githare. Kuiuza ikaletaga noma, ikaletaga noma. Mwenye aliuziwa mwenyewe sasa, mwenye senke mwenye alikuwa ameibiwa akaispotigi stage. Ikabaki acha niende nilipe nipelekwe pahali fulani, niko nishajidungia makarao Afrika afikage.
Yeah.
Si ni ile pikipiki imechenjiwa vitu kiasi kiasi, namba bado zinaonekana fine. Ikabaki pikipiki imepatikana. Sasa kulipa pikipiki mpeleke pale alikuwa anataka kuenda, ikabaki patana na manjege. Si pikipiki ikabaki wameconfirm namba, wameangalia wameona pikipiki hadi ndani na namba. Kabaki wewe lazima tupatie mwenye amekuzia pikipiki. Sasa ndio ikabaki amedai kupatiana.
Mhm.
Kapelekanaga kwa murio wangu kwa Githare. Murio wangu hakupatikana. Sasa mwenye walikuwa wamebangana yeye niliendaga katire siku akapatikanaga makejani. Makejani kupatikana bumburusho kabambo. Huyu mwingine mwenye hakupatikana. Wachaga wamewasha moto katikati ya keja, manguo zake zote ziko tu hapo makejani hapo katikati zinawaka. Design keja haiwezi chomeka, lakini wameacha wamedestroy vitu zote.
Mhm.
Ikaletaga mambo, murio wangu akatokaga kwanza hizo area. Kukuja mtaani sasa vile alitokaga hizo area ndio alikujaga mamtaani zangu. Akaanzaga kunivutisha marada vile senke inaweza chukuliwa hivi. Hiyo time ilikuwa enzi ya maandamano bado.
Yeah.
Huko Githare masaa ya maandamano, masaa mbaya sasa.
Mhm.
Wanadondoshaga watu kwa senke za kabaridi.
Mhm.
Na mtime silo mpige mawe, unaweza mrukia mgonge buti, unaweza msimamisha bado kama mjae asimame bado.
Yeah. Yes.
Naweza kanika ka accident hivi kidogo. Ni kama gonga moja wenyu baki Tumegonga mmoja wetu ni nini, kabla wagi pikipiki isharaiziwa na imesonga.
Imesonga.
Sasa ikaendaga hivyo watu tukistepigi masenke masenke. Murio wangu akajulikana gadi chuo anasomea. Kujulikana chuo anasomea ikuwa rahisi, juu alikuwa na anakujanga manjege hadi chuo. Anasema huyu chuo gani mastudio na kamadi na senke. Juu alikuwa anakuja gadi na senke anapaka hapo nje anaingia. Ikabaki ametokea amedai hiyo shule. Hiyo shule si tutapata hao vijana, tutawashika na tushike walimu wao. Kwanza muri wangu akaachaga shule for a time, for some time. Mi bado naenda sometimes. Bado masenke tunazitoa. Ikafikaga pahali tumezitoa sana, sasa ikabaki muri wangu hadi ameenda Mushadha. Ingianga Mushadha ikakuwa ni hitilafu. Mimi sasa nikabaki sina connection yoyote. Yeah, kusema ni arudi. Arudi ni kama reform hadi adengi vako za masenke. Yeye tu ni atulie tu akaenyewe. Ametulia juu saa vile alikuwa ametafutagwa hadi muri wake alibambangu hadi akurudigi. Kabaki yeye kurudi, kabaki yeye alishaondokea hizo shughuli, unaona kama uko one man huwezi endelea bado na shughuli.
Yes.
Kabaki yeye ndiye alikuwa ananivutisha raha, yeye ndiye alikuwa ananivutisha rada, kabaki yeye labda niridhike tu shughuli.
Rada.
Na nikaridhikaga hiyo shughuli ya masenke, sasa ikabaki yeye ni matenje. Endelea shughuli, mimi nilikuwa nikistepigi ile ganji niko nao naingia naingia ile shughuli tu moja nabaki shughuli na run, nikisota narudi tu hivyo, narudi.
Chuo.
Nifikaga pahali mrio wangu akabambangu. Aligonga ngoma hadi design alikuwa gani ameumia hadi sikusikiaga fine juu hadi unapiga hesabu huyo tulikuwaga tukiwa na yeye hiyo siku, lakini kabaki yeye mimi sikuwa na yeye. Mimi sikuwa na yeye, kabaki mimi nimeponea.
Yeah.
Kurudi nyuma area ndio hadi naendaga kumconfirm bosi. Naenda saa hiyo room ya watu hiyo situation. Sasa hapo ndo nililose hope zaidi. Bado unaona unaona ukiona nao watu na hujazoea jo. Kalose hope ikabaki lazima ni reform. Kujaga nikarudi mtaani nikakaanga hadi nikasema naenda Moshadha for that time kwa chuo shule bado.
Yeah.
Nenda Moshadha for that time turie Moshadha. Nikirudi hadi nirudi kama mtu mpya.
Tofauti.
Bwana nimekaa huko kumesota. Nashindwa ni wapi?
So kumshadha na shule.
Moshadha. Ile siku kwanza nimeacha kwanza.
Yeah.
Nimeacha like one time hivi. Nimeenda nimekaa huko, nimekaa. Mwisho nashindwa huko hadi nikikaa kumesota kumekauka. Rudi mtaa maliza maliza tena. Kabaki kijana watu kutoka ni tresigi. Niambia kijana siwezi jitolea kurudisha shule. Naweza jitolea kurudisha shule. Si ndio nirudingi shule nikamalizia malizia bado. Bado kusumbuana tu huko lazima yenyewe. Huko lazima unasumbuana nao juu yenyewe. Huwezi kaa hivi kwa hujasota, unaona?
Yeah.
Huwezi kaa hivi kwa uko udu.
Yes.
Ndaga hivyo nikamalizia malizia hivi. Malizia malizia last year.
Wala si ndio umaliza shule. Yeah.
Sikabaki kumalizia, ikabaki siwezi kuja bado kupotelelea bado, unaona. Nichapa shughuli kiasi kiasi hivi. Kumalizia tu nikaonaga mi bado hiyo bado yezi.
Yes.
Sasa sika kitambo, sasa watu wanaandamwa mbaya.
Yeah.
Sasa hadi kuchukuliwa kapicha hivi kidogo umeandamwa nashindwa nimepatikana aje. Kabaki mimi nimeacha hizo shughuli. Kabaki mi ile yenye nimeona ni mengi juu saa kaona haina haja ni end up kuwa ati mi ni disable. Wengi huko kama disable kwa hizo shughuli.
Yeah.
Wewe ukiponea yenyewe utoke umereform yenyewe, wewe si disable. Kaburi haijakukataa yenyewe na umeponea. Na kwa wenyewe unafaa ushukuru sajaa. Wenyewe kumaliza hivyo, umaliza hiyo race, umetoka huko umedai nimereform, mimi ni mtu mpya. Hakuna pale umeumia, uko tu fine vile tulikuwa ukijenga hiyo shughuli. Ai. Unajua tukitoka hivi useme yenyewe sasa mimi ni mtu mpya. Hapo nashukuru.
Oh, thank God.
Juu watu wengi wenyewe wanaingiaga wakisema ni kutoka, unapata mtu ametoka juu yenyewe. Si ati ni kupenda kwake. Ametoka juu yenyewe ameumia. Unapata ameumia design hadi kutembea ni ngumu. Unapata hadi ma disabilities ni mingi, unaona? Watu wamebeba ma disabilities ikabaki mimi nikaona badala nienda papo hivyo. Bado nadai kuona my future.
Yes.
Kabaki yenyewe hadi nimesare tu.
So after Masare, umeshajaribu kutafuta Buda?
Mboka ama budangu.
Buda, Buda, Buda. Yeah.
Ai, budangu amepasa hapa hivi mwezi wa 3 this year.
Oh, this year. Is a job.
Lakini alikuwaga drunkard, hadi kumtafuta ilikuwaga tu ile yenye unamtafuta tu kamjue, si ati unamtafuta akuokolee.
Usiku kumtafuta hawezi kuokolea ni anyway.
Unamtafuta tu wenyewe kagenyewe na umemuona umeridhika, si ati unamtafuta ati akuokolee. Si ile unaweza mtafuta useme buda mimi na shida fulani, wewe ni okora.
Sasa bro, ulikuwa umemeza roho, uliambiwa kuwa umemeza roho, umesema ni raia itakukataa. So kitu ilifanya umeze roho useme raia itakukataa ni nini? Like mbona ulifika to that level?
Sasa mimi unajua first of all nilipotezaga mother 2016.
Yeah.
So nikabaki ghetto manade mimi sifanyiwi kitu, kila kitu wenyewe mimi nikitamani kitu ni mimi mwenyewe nijishughulikie, unaona.
Yes.
Mimi si wale ati ukitaka kitu unaingia kwa nyumba unaitisha, unaona. Mimi vile nililosigi mother ilibaki ni every man for himself, ikabaki ni mimi na mimi peke yangu. Ikabaki hadi nimeingia sasa kwa scene. After nimegrow grow tu kiasi juu nilikuwa young for that time, unaona.
Yeah.
Nikaingia scene juu yenyewe pale niko bado sija maintainiwa ya kutosha.
Yes. So uliingia huko because it was the only option.
Ilikuwa tu the only option juu yenyewe unaona mother amepass. Ibaki na mwanti. Mwanti ana wakidi wake hapo. Bado huwezi shindaga pale ukimwambia auntie nini, nibaia nini.
Kuna mambo gani? Yeah.
Unaona? Unaona bado kwenda pale bado unaona bado kama yuko na familia yako bado unasikia gani ni kama yuko comfortable, unaona?
Yeah, kuna mambo zako. So nikuulize bro, motivation yako kuingia kwa crime ilikuwa gani? Because tunajua as a young person options ni mob. Unaweza amua ukuwe mse wa kuombaomba, unaweza amua uanze kupiga mboka mboka hapa na pale, like kuna other ways of survive.
Mi tu mboka mboka nilikuwa nimejaribu mingi kupiga, si ati sikuwa napiga tu mboka mboka, unaona?
Yeah.
Lakini ukipiga mboka unapata ule mtu juu wenyewe ni budaa, anakubeba ndogo, anaona huyu ni mtoi, nafaa nimjenge tu do kiasi, anataka do ya kujifurahisha, unaona? Ajui situation vile kuko, unaona?
Yeah.
Inabakia anaona huyu anadai do ya kujifurahisha, Nimefanya kazi na mbudaa hapo, Lakini wewe juu wewe ndio mdogo, umetumika. Hadi sasa ukiangalia mabuda wanafanya kazi ghetto na wakidi, wanatumia wakidi, unaona? Anaona ai mkidi namjenga tu do kiasi, anaondokea. Na mkidi sasa hizo kazi amefanya, unaweza dharau mkidi lakini amefanya kazi yenyewe, ametumika tu wenyewe, ametumika, si ati nini.
Ni mob.
Bakige mimi nikaona guy, mimi badala ya kutumikaga na si ati wananijenga kitu wenyewe hadi namanga nishibe. Unaweza shinda umefanya kazi leo unapata for that time kuna buda fulani alikuwa anaandikaga tutoi kazi. Alikuwa ananiandikaga nikiwa mianga, nabaki ananijenga ati so kwa siku, ikienda sana wanchwani.
Yeah.
Ikifika so mbili labda uko umefanya saa kazi ya mauano, kazi ya punda,
Yes.
na hizi kupitishia so mbili.
Haiwezi pita hapo.
Hizi pita hapo, unaweza rauka asubuhi hivi. Umechapa tu lap yako ya kwanza hadi hujaenda pahali unapata neno kwambia enda unifanyie ile shughuli fulani. Shughuli unaenda unashinda huko siku mzima.
Alafu bro, swali ingine ni kwa ile interview ingine ulituambia ulikuwa una look up to the 42 brothers sana because walikuwa mabuda fulani, kikosi fulani ya mtaa.
Walikuwa mabuda fulani yenyewe.
Uliwahi na hiyo kikosi ya 42 brothers?
Mimi sikuwa wakiginao lakini nikaa hao ndio nikaa nilikuwa naangalia juu, unaona?
Au tulikuwa unaangalia?
Unaona ukipenda kuchunguza mtu life ya mtu sana, unafaa unachunga usikuwe kaa yeye.
Yeah.
Mimi nilikuwa na advantages na disadvantages zao. Mimi masaa ingine naona wameiba soft. Ha?
Hawajadhulumu mtu, mtu hajashinda amepiga manduru, unaona?
Yeah.
Amechukua wameenda, unaona? Masaa ingine unaona mtu ako juu ya luku, kumanga kani kumanga na manga fine.
Yes. Yeah.
Hiyo time mogoka ilikuwaga kwa wingi. Mogoka kani mogoka, kani mogoka kwa mogoka hapo na soda bigi.
Yeah.
Hadi unashindwa yenyewe nitaifika pale. Unaona?
Unatamani hiyo life.
Watu wanatumia vitu zingine classic. Unaona ukiwa ghetto unatumia tu kitu ya high class. Obviously kuna kamkidi kako hapo kana kutamaniaga. Akasema walai mimi nitakaa ule buda hadi kama sitakuwa na pesa mimi sitakuwa na hela nitakaa ule buda.
Nataka nikuwe kama yule buda. Yeah.
Nabaki yeye ndio nikaeka ule buda. Bado unaangalia angalia huyo buda tabia toke tabia toke tabia toke, unaona ufanya nini?
Ufanya nini yule buda?
Ukiona ni buda ufanya kazi yake safi. Hadi unasema natamani ule buda nifanye kazi yangu safi. Anaingia makejani na tu natulia.
Tulie. Yeah.
Ni sawa 42 Brothers nilikuwa naangaliaga tu. Walikuwa tu mabuda tu wa fine, unaona?
Yeah.
Akitoka sini wewe ni mkidi umepatana na yeye, unaona rada buda wewe umemgotea, unaona hiyo time mgotea mbuda, mabuda ukigotea mbuda ukiwa mtu yeye anafurahia, unaona yenyewe rada ni safi.
Yeah.
Rada ni gani? Amekuweka mbele amekupatia hadi kachwani.
Yes.
Akwambia shika hii. Na hiyo time unaona yenyewe budako kichele. Naweza tamani kuwa kaa yeye. Kumbe hujui shughuli anafanyaga.
Kumbe ni mtu wa kuingia ingia.
Kidogo kidogo umekuja umegrow grow. Unajua the more una grow the more unaona ndio buda kumbe anakuwaga hivi.
Yeah.
Kumbe ni shughuli anafanyaga.
Yes.
Kidogo grow naye kumbe buda anakuwaga madhari. Kidogo kidogo imekuwa hivi imekuwa hivi. Maboy ameanza kumarisa hadi kwetu. Sasa hiyo enzi ilikuwaga rodi ya chini by 6 5 hapo 6 unaona mtu mmoja mmoja
Rudi ya chini.
moja mmoja, ile yenye unaona moja hapa mwingine huko. Ilikuwaga yani ukipita tu na kitu lazima una mariso tu hapo, ilikuwaga tu una mariso ndio upite. Sasa naona nikaonaga hawa mabuda kumbe ndio shughuli huchapaga. Kujaga pahali wanachapa tu shughuli. Wakaanzanga kudedishwa sasa. Sasa hapo ndio ma disadvantages zikakujaga, naona ai hawa mabuda wenyewe wanadedishwa wenyewe wenyewe. Ikabakigi bado mradi fulani ikatokeaga ya crime sio poa.
Yeah.
Na hiyo ilitokeaga after maboy fulani walimadiango hapo kwetu. Shule fulani inajitaga St. Gabriel hapo hivyo hizo maeri. Mayutu wanne walimado. Walikuwa wamehijack ndai.
Walimu.
Ni ile wamefika hapo hivyo St. Gabriel wako wamepata wamefungiwa. Si ni ile wanang'ang'ana kutoka watoke mbio wakiwa maboi nane. Ay, watatu wakahepa. Hao wengine wote walifanya ngo mbaya, walifanywa mbaya.
Yeah.
Hadi ile yenye karao anatupatia gas. Watu wahepe. Hakuna chance ya kumalizia mwenye amebaki. Juu kuna karao alitupaga tear gas. Watu wakakimbia, watu wakatoroka. Sasa na mimi bado niko kuangalia yule ni nani, yule ni nani. Watu wakatoroka.
Yeah.
Ikabaki yeye mwenye alikuwa na move move, unajua saa ukiwa wewe ni young bado unaangalia angalia ule mtu amepigwa risasi anafanya fanya nini.
Yeah.
Mtu alikuwa na move move na move move. Tear gas ilipigwa, watu wakisema ni kurudi kuangalia. Scene kabaki ashamaliziwa.
Sasa nikuulize bro, umeona story ya 42 Brothers wakiuliwa, wakifanywa mbaya, umeona ile scene huko juu, hauku learn from you uweze kuogopa kuiba?
Kula nao nilikuwa na learn.
Yeah.
Hadi nikiona hivyo naogopa sana.
Yes.
Lakini saa mimi mtu ni kujipata ujipata, unaona?
Yes.
Naona haya hawa mabuda wananipatia tumboka tushughuli tudogo tudogo, mimi hadi nashindwa sijiwezi, unaona? Sasa jibai luku.
Yeah.
Mimi ni boy bado, mimi ni young bado, naona pia pressure bado bado iko juu. Unaona yule ile boy kalongi kampya. Na anatokea naambia nimebaiwa wewe jua ni mkidi, huwezi unaona yenyewe kwani mimi nimeachanishwa aje, unaona?
Mpya.
Kwani mimi ni nani? Kwani mimi ni mtoto wa nani, unaona? Yenyewe kitu ukishakumbuka mother alipass unakuwa yenyewe labda kenye naweza fanya tu yenyewe nijiokoree, acha ikue ba, acha ikue vile itakuwa.
Ikuwe venye itakuwa.
Ikabaki nimepatana na Mamorio. Morio amenionyesha scene hadi mandom mimi ni Mamorio tu alinionyeshanga.
Yeah.
Mimi nilikuwa tu by face, by appearance, nikienda kwa pedi hawezi niuzia. Wewe kijana, una kijana mdogo unakujia bangi hapo.
Yeah.
Lakini murio wangu tuko age mate mmoja akiendea anapoa kwanza soft wenyewe ni sura kubonda, unaona?
Anapewa.
Anapewa, mimi naambiwa ai mtoto kaa hatuwezi mpatia ndoo, unaona?
Toka hapa.
Unaenda hadi unarushwa doo zako.
Alafu bro, kuna kitu ingine pia ulituambia, ulisema wewe hukutaka kuwa mwizi sana but ni situation.
Mimi sikuwahi taka kuwa mwizi, ni situation.
Unasema hata ukipata doa yako ulikuwa unakuja na buy ndom, una prefer ukuwe pedi, usumbuane na polisi than uibe.
Naprefer nikuwe pedi kuliko ni dedi.
Yeah. But sasa hii bizi ya kuuza ndom ulijua wapi? Na ulijuaje unaweza uza ndom at that young age?
Saa mi huku ghetto area kwanza naishi pande ya chini, mandom zilikuwa zinamea ovyo ovyo, unaona, kumea tu ovyo ovyo.
Kumea. Yes.
Mi for that time nilikuwa na masungura, nilikuwa mkulima wa sungura. Mandom zimemea ovyo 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 ovyo. Sasa ni ile ijakomaa bado mi nachukua na kausha, nachukua na kausha na nafunga. Kienda kuosha mtu anakwambia hiki ni kigani hiki yo? Hiki ni kia wapi? Haizi kuambia ni vile nikia udu anataka kukuchanua, unaona?
Yes.
Haizi kuambia ni vile nikikaa mingi tu hivyo na grow na baki the more unaendelea kugrow the more unajuana na watu, sawa.
Yes.
Ukipatana na mtu hivi anakwambia ni murio wako, anakwambia mimi nauzaga mandoo area fulani. Namuuliza beste, na unachukuaga mzigo area gani? Nakwambia hadi naweza connect uchukue mzigo, tafuta tafuta do.
Tafuta do. Yes.
Nikirudi hapa ghetto sasa mimi narudi nimemeza, nimesema lazima kichele ipatikane na lazima ipatikane. Nikimwambia kesho, kesho masaa saa 8, sikuwa nataka ku ati mimi nimemdanganya, unaona?
Yeah. Yeah.
Kani kesho saa 8 ni kesho.
Sasa nani?
Narauka niko na pesa fine. Kale niambia ni so 5 na mara mbili hiyo pesa. Na hiyo jongo.
Yeah.
Kabakigi mimi mamori akanionyeshaga hivyo, kwanza akanionyeshaga lokali. Lokali nikawashikaga, ikabakigi the more tunaendelea naambiwa ai. Mamori tu anakwambia achana lokali uza shash. Lakini anakwambia mimi nilikuwa nauza nikaacha, lakini nilikuwa na mzigo safi.
Nikachana. Yeah.
Pali nilikuwa nachukua mimi naweza connect kwa naweza na shughuli.
Connect.
Unajua bado kuuza ndoo ni hiyo time nilikuwa nauza ikuwa gati kila mtu anaweza uza, unaona?
Mm. Yeah.
Kuna mkono ya uradi, si kila biashara unaweza weka ikukubali. Unaona?
Mm-hmm.
Sasa mi hadi kwa mamori hadi wakinipeleka na rada alikuwa anajua ga huyu ni last atakuwa tu anatusukumia mandoo hapa hivi base.
Mm-hmm.
Huwa na mambo mingi mimi kani kumaliza sikuwa namaliza gadi sana ati kila siku ati kila siku, unaona?
Mambo mengi.
Juu mimi niko na mandoo nikimaliza kaa hivi jana na kakaa siku 3 hivi sijamaliza, juu mimi naona niko na tundoma hapo nasukuma bado kichele ya kumanga sikosi kila leo.
Utauza uza. Yeah. So bro, from the experience ulikuwa nayo time ulikuwa pedi, hii biashara watu husema iko na do, ni ukweli iko na do?
Biashara iko na doo, iko na doo.
Iko na do.
Jua na kulipa mara mbili ama mara tatu,
Double profit.
double profit. Sasa kulipa double profit na sababu imelipa kila kitu, tuseme transport ya pale ulikuwa umeendea, zako za kando
Mm-hmm. Yeah.
na za kuuza, na bado uko na faida, bado uko fine, bado uko fine.
Uko fine. So ni busy ilikuwa sure bet.
Ilikuwa sure bet ile yenye tu yenyewe ni juu mimi bado mimi ni young, napata yeye nitumia madogo, napata lazima nirudi pale nimalize ingine ndio nipate madoo tena.
Mm-hmm. Challenge gani kubwa ulikuwa nayo time ulikuwa pedi?
Challenge nilikuwa nao kubwa ni kuogopa makarao.
Makarao.
Mimi sikuwahi tamani kubambo ile yenye unakaga hivi unasema gai walai nauza ndoo. Niko nakaga hivi napata nimestuka tu mimi mwenyewe.
Yeah.
Unakaa yenyewe unastuka unapiga hesabu gai ni kabambo. Unakaa tu umekaa tu umetulia vile unaturiaga unajifikiria. Sasa umeamua acha nijifikirie. Umekaa tu unajifikiria unapiga hesabu we na hizi shughuli nafanyaga siku moja nikibambo nitafanyaje? Hiyo ndio ilikuwa tu worry nilikuwa nayo.
Yeah.
Ukienda kwa jai saa zingine Napata mtu amekuita hivi anadai deni, bado vitu bado marufuku.
Yeah.
Ukishapatia mtu kaa deni bado mnasumbuana, marufuku si deni, bado mnasumbuana, unaona, mnasumbuana ndio akulipe. Saa zingine unapata umekaa na hiyo mzigo hadi hujauza hadi siku moja hujauza za kumanga, unaona, umekaa nao ulipata juu saa mimi ni mgeni hiyo time, niko naendaga nauziwa mzigo ya udu, nikikuja huku napata yani hakuna wenye tu ananipromote ni ule tu ananihurumia, unaona, kuna mamuri wako tu wale wazi kuacha hivyo.
Yeah. Sasa bro, kwa shughuli yako ya wizi na upedi, ushaisukumwa?
Mimi sijaifika inda, nashukuru ingi.
Ifika inda uko interact na polisi?
Sijaisiku nifikaga tu hapa hivi kwa tu post na kwa sales siku kadhaa, but ya Mungu akosi tu wenye akosagi mtu anatumwa wala ananiokore.
Yeah.
Hadi mamuri wenyewe anakuja ananiokorea, anasema ndugu yangu nimekawia kumuona, aliendaga wapi? Acha nipitie. Akisikia cost nje anapitia, unajua akipitia na anaulizia anaulizia ulizia, naambiwa nahitajika do fulani, na baki kijana msimsukume, acheni nirudi Maira tujue vile tuokoreana boy atoke.
Pitia ni muone. Utafanya. Alafu bro, sasa in a previous interview ulikuwa unasema ukidhulumu wasee ulikuwa unawauzia uoga.
Uoga lazima unauziwa. Hai.
Lazima uzie msee uoga.
Unauzia mtu uoga.
Kwanza kuna ile ulikuwa unasema ile ya ile kale katoi kale ya kushtua msee unasema amekuja kuua,
Katoi, kale ka kuja kuua leo. Ai, leo ni siku yako jo. Wewe na ukishasikia hivyo unabaki umetii. Wewe umeingiza uoga, mwambie chukueni kila kitu unataka.
umeingiza uoga. So sema ulikuwa na nyoi na ukakuwa na ile toi.
Na hiyo toi.
So uliwahi kuwa mbele? Uliwahi kuwa mbele ile sehemu unasemanga kuwa mbele ile uko sana yenyewe.
Yenyewe mimi sijaipatanaga naye.
Ah, ipatana nayo. So kwa shughuli yako yote hujaitumia ndenga?
Yenyewe sijaitumia. Hiyo iko blanda kupata kwanza sima yangu.
Yeah.
Hiyo ndio upate lazima big fish ya kitambo enzi nakwambia ya 42 Brothers. Hiyo ndio kupata ilikuwa rahisi, unaona.
For them.
Lakini mimi sikuwaga ati mimi bado ni grown enough. Kuipurchase, unaona.
Yeah.
Baki hiyo time ndio ilikuwa kuipurchase ni rahisi, lakini saa yenyewe kuwezaga kuipurchase hiyo times tunazoea tu.
Yeah. Alafu bro, ulikuwa unatoa wapi courage ya kuja kudhulumu mtu mkubwa being a young guy hata kama uko na hiyo toy?
Mimi sikuwa natambuaga, mi ukuwe mkubwa, ukuwe mdogo, ukuwe nani, ai mimi sitambui.
Ulikuwa unatishia wapi? Ni drugs ama nini kwa kupea hiyo courage ya kuja?
Mimi sikuwa natambuaga ile yenye tunajua tu wenyewe nisipokudhulumu mimi nitalala njaa. Mimi nilikuwa najuaga kila mtu naona ako fine ni donga.
Tola njaa. Yeah.
Unaona?
Yes.
Kila mtu ni donga, dakika moja tu. Saidia dakika moja.
So kwa kila mtu ako na
Saidia dakika moja.
unasema mbele.
Mimi sijai kuwa mbele, lakini hiyo time nilikuwa natamanigi.
Yeah. Upatane nayo.
Unaona, ningepatanaga naye hiyo time hadi wa sasa tungekuwa tumekaa na wewe hapa.
Yeah. So bro, umeenda sasa kwa shughuli ya kuiba nduthi. Shughuli ya kuiba nduthi iko na do?
Hatuwezi sema iko na do kuliko ya tenje.
Yeah.
Ni kulingana na pale unazipeleka.
Yes.
Unaweza kuona unaiba, una customer, una saa mwenye atapata atanunua tu bei ya udu. Atakwambia yeye ananunua na bei ya hasara juu saa hauna customer. Hakuna vile unaweza ambia huyu aje, siwezi kuuzia juu fulani ananunua do fulani na bado hajafika bei, unaona?
Do fulani. Yeah. So bado ilikuwa na challenges zake. Bado ilikuwa na challenges zake.
Ile challenges zilikuwa mengi. Unaweza enda kung'olewa traka, mwenye ameng'oa abahatishe, akuwe ni fundi kurutu, na akibahatisha jua tu ni blanda.
Yeah. So the first step ilikuwa ukishachukua nduthi
Nenda like 100 kilometers hivi,
anaenda kung'olewa traka.
na unakuwa umejipin tu mafuta hivi kwa kachupa hivi pale, unajua yani tuseme umedai unaenda kuing'olea gedho, unanunua mafuta pale, umeenda kutoa, si umeenda kuiba kaa Mathare.
Yes.
Wewe ni driver, unajua tu wenyewe toka Mathare hadi Gedho itakunywa so 3,
Yeah.
lazima uko na mafuta ya so 5 kwa kakano.
Kwa chupa.
Ndio wenyewe ukishachukua ndo hii mtu wa kwanza unaweka mafuta, Juu juu kutakuwa aje, inaweza kuwa ni mbio toka hapo. Eh? Na kwa tukishaka mafuta sasa ni pale mkitaka tuingieni highway.
Twende.
Twende twende sasa twende tukiendaga juu. Mkishaingia highway tulikuwa tunatambua ukishaingia highway mtu kukupata sasa ni tricky.
Ni hivyo. Noma.
Naweza enda kukusimamisha hivi kidogo amebondwa, unaona?
Kuliko uko kadere mfine pia.
Na uko na kadere mfine, mule mwenye ukishakalia hapo nyuma inapepea kupepea.
Ni kuenda.
Pale nenda kusimamia ni hapo sasa kutolewa track.
Yeah, au kutoa tracker sasa.
Sasa ukifika hapo, ukishaenda 100 kilometers unazima pikipiki, unang'oa hadi betri na kuwa nothing is active. Inabaki imeita senki ingine imeibeba, imepelekwa sasa pale inaenda kung'olewa track ka distance tu, imepelekwa hivi
Yeah. Oh, so hiyo wakitrack watafika pale penye ilizimia.
pale pale ilizimiwa,
Alafu kila kitu inapotea.
alafu kila kitu inapotea, signal inapotea,
So hadi pia waling'olea tracker haijulikani ni wapi.
haijulikani ni wapi. Sasa unaona itazimwa, tuite ingine tuchukue tuwekelee juu, ibebwe ipelekwe pale pengine sasa pale inaenda kung'olewa track.
Yeah. Ing'olea huko tracker. Yeah. So hiyo ndio kwa ujanja.
Ndio kwa ujanja. Sasa ingia iko inatoa gado, hiyo ina gado.
Yeah.
Kwanza pikipiki second hand yenye haina barua zake, haina do. Sasa utaenda hivi usikie mtu anakwambia, mimi nakupatia 25.
Yeah.
Sasa 25, 25K surely.
Kwa nduthi ni pesa kidogo.
Na nduthi yenyewe vile umerisk yenyewe. Hiyo umerisk unaona, alafu anakutolea 25, umetoa kama mtu mkiwa mtu nne hivi, juu ukiwa peke yako huwezi.
Naona haiwezi.
Haiwezi.
Iwazi bro. Thanks.
Umetoa mkiwa mtu nne hivi.
So bado ilikuwa shughuli ya uduki design.
Ilikuwa shughuli ya uduju hadi mateje. Hiyo 25 mkiwa mtu mbili mnaweza ikava one night.
Yeah. One night.
Mchukue tenje ngapi? Tenje nne.
Mko na yodo.
Mko na hiyo do. Sasa unaona saa ikabaki badala niingiage ile shughuli ya senke wana maana acha mimi ni risk ya matenje. Ndio hadi ka nimerisk ya tenje mimi ile kichele sasa nachukua kitu kubwa, siwezi chukua nifiche.
Yeah.
Unaona? Kile kitu hadi utaficha. Tenje hadi makarao kuja makejani wameitrack utaificha na waikose. Utaipasua, utaidestroy, lakini senke.
Wataiona hapo.
La, ndio hii hadi hapa.
Kitu kubwa
Kikubwa shachukua ameweka Mahindra, wewe umebaki umeng'ada. Na makarao huko gana za udo, kwanza we wakijua tu ulikuwa thug, wakukute kwako, wanahakikisha gayani wamebeba vitu.
ni kwenda.
Ni kani hao walikuwa wamenunua. Unapata kila kitu yako ile classic ile ya BXP.
Wako nayo.
Ati hii amenunua pesa za wizi, hii amenunua pesa ya wizi, eh. Wanachukua kia kaza kwenda kwa denga.
Kodingo. Wanaenda nazo.
Hakuna vile kuna zaenda ukiachiliwa zirudishwe.
Yeah.
Huku wagatu akishaenda nazo wewe ni urudi uanze zero.
Ujipange tena.
Ujipange tena.
Hizo ni zao.
Hizo ni sawa.
Sasa bro, your worst sin,
Hasi.
your worst sin kwa crime.
Hasi yenye mrio wangu ubakigi. Ni ile shau matenje tulikuwa tunaenda hizi area za Utawala.
Yes.
Kuna senke. Shatoa tenje. Tumetoa tenje tuko sasa tuko mbio mbaya tuweke na senke. Tuko mtu mbili foot farm. Inabaki ndio turudi kwa senke. Mrio wangu akakuwa too late. Unaona? Mimi niko fast, nishakalia senke. Mrio wangu akakuwa too late. Sasa unaona ile kumuongojea na bado kerende inakaa mjo ikakuwa itilafu. Nile mraia shuma kukambio mbaya shapigwa mawe ya nyuma nyuma, mimi sijui alikuwa mawe ya wapi sha. Yaani anakimbia tu kama ameisha, unaona?
Kadunda.
Mimi nile nimerush nimeshafikia senke bado mraia wanakaa mbio mbaya. Japo sina diki oriji ati nitapiga mbili ati nitafanya nini, mraia waogope. Pale nikitoa mengo, mtu nabaki na yeye, unaona?
Yes.
Pale ni yenyewe mng'ang'ane hadi utoke wale watu ujiokoree kwanza. Ile tumetoka mbio tushakalia senke mori wetu tumeona yenyewe. Yenyewe zani. Juu mimi nikikalia ni mraia walikuwa wanamfikia.
Nafikia.
Walikuwa wanamfikia. Mraia amemfikia, amempiga mamawe. Kidogo wengine wako walikuwa na slash slash kando wa road. Matik.
Aligongwa lakini sasa huo hakubaki ati kudedi, hubaki ni kama amebaki yani juu wenyewe hadi kutembea hesabu, unaona? Anatembea yani design ni kama ni mzee ni kijana lakini anatembea ni kama ni mzee. Zani na rasha hadi nikitembea na yeye lazima natembea nikaona tembea na katoi, unaona? Ndio anakanyaga dogo ya dogo ya dogo.
Yeah.
Kutoka hiyo scene nikakujaga mtadi, sikukawiaga hadi sana. Usiku yake nasikia marisasi, marisasi zimepigwa, marisasi zimepigwa. Kumbe ni morio wangu akukurudishwa mbio mbaya. Alikuwa ameenda area fulani hapa hivi tu Westo, akatolewa zae kadikwara kakonchi.
Yeah.
So nakale kakonchi ndio sasa kumletea ganoma.
Yeah.
Wazee wakamdiscover akajua guy yule boy si oriji. Ule nalikuwa inasemekana gako na oriji, yule boy si oriji.
Origin.
Sasa wakamshika wakambeating na wakamnyang'anya.
Yeah.
Na wakaitaga manjege juu alijua yule bwana anaenda anarudi. Manjege kukam kupatiwa story story hivi hadi kabla hajamaliza kupatiwa story ndio boy ako kurudi.
Rudi.
Si wazee wakamuona.
Yeah.
Wakadangi ni ule. Sasa ni ile yenye alikuwa ametaga mabosta. Mabosta kila mtu machoche yake choche yake. Ule juu wenyewe makarao alikuwa anamtamania. Wakakwamaga na yeye. Nile wanakimbia lakini hawana haja na yeye, anatoroka huko kando kando.
Amda yeah.
Anda yeye. So anakuja tu akichapaga akichapaga akichapaga. Boy alikuwa big man kidesign. Amechapiwa amechapiwa, ametoka hadi pande ya estate. Amefika brodi ya chini na ameingia ka distance bado ameingia kwa makot. Ni ile kuendaga kuingia kwa court. Sasa kwa court ni kukuta yetu.
Yeah.
Au piga ngo ya mguu analilia ukuta ya keja alikuwa anaishingi. Unaona? Nikasikia masauti hapo nyuma, sasa unaona huwezi toka.
Yes.
Jadi unasikia zinapigwa lakini kutoka itila.
Hitilafu.
Akadanganga hapo ukuta yetu akatoaga sauti lakini bado akaendelea kutoroka. Aendaga anapata ka distance tu karefu. Kusema ni aruki akaruka akadonda chini, akadonda chini. Ile kudonda chini hadi makarao kukuja, boy alikuwa ashamaliza race, alikuwa ashadedi. Lakini hao badala waridhike walifikaga na kumuongezea.
Muongezea zingine.
Ile yenyewe amekuja kumharibu, unaona?
Ukumalize.
Wamemaliza hadi sura haionekani jamaa. Jamaa alifanywa kichungi.
Mbaya.
Sasa ni ile makarao washampiga hadi mapicha, wameondokea, wameacha mamraia sasa waone.
Yeah.
Si ni ile tuko kutokea hivi kuona sini. Tunapata morio wetu je. Anaka amefanywa kichungi hadi huwezi taka hadi umjue. Mtu viatu alikuwa amevaa, alikuwa mtu makatapila.
Ameisha.
Opea ilikuwa katapila, unaangalia hii si ndio ile katapila ya msee fulani una. Nabaki yenyewe metini. Nabaki yenyewe metini yeye.
Yeah.
Nabaki yeye ndugu yangu amemalizwa manjege kwa bag alikuwa amebeba, akatoa shopping bag mbili. Shopping bag moja ilikuwa na tunoti kando, ingine na macoins na tumtululu na matenje sasa.
Yeah. Ako nazo kwa bag.
Yaani hiyo siku alikuwa akiiba. Anaenda anauza neka ganji pale, nikalikuwa na maplans, unaona? Ile ganji kuna pale alikuwa anafaa apeleke.
Okay.
Je, kwa kawaida ati anaiba naeka ganji kwa bag, anaiba naeka ganji kwa bag, ilikuwa kawaida.
It makes sense.
Lakini makarao walitoa maganji kwa bag, ganji most.
Sasa mob sana. Sasa bro, nikuulize, umezoea doo, wewe unauza ndomu, alafu besides ndomu uko na hizi za wizi. So ulikuwa na doo mob, si ndio?
Niko na domo.
Alafu so umeamua sasa kureform sasa. Hakuna kuingia, hakuna kumake doo. Bro, hiyo transition ilikuwaje?
Hakuna shughuli yote nilikuwa nachapa. Ilikuwa tricky. Juu sasa hadi nikireform nilikuwa na ganji, kabla ni reform nilikuwa na do, unaona?
Yeah.
Nisha reform nimesota. Sasa hapo ndo nafona kwenyewe, kwa umeamua. Sasa ni reform hivi, hauna ganji, huwezi enda kuomba mtu hujazoea hivyo, unaona?
Yeah.
Sasa kama una ganji unakaa unaona mtu amepita na kitu. Lakini hadi saa zingine unapata umesimama sawa. Unasema ile Ile naiendea, unaona?
Yeah.
Lakini ukishasimama hiyo nguvu ya kuendea
Nakosa.
inakosa.
Unakaa chini tena.
Inakaa yani nikaa ulisharudingi uoga, unaona?
Yeah.
Lakini si uoga, ni vile tu wenyewe sasa situation dando ikai dando ya kitambo. Sasa unaweza maliza hapa, sasa makarao ni wengi, hujui karao ni nani. Umemaliza hapo, umenyongwa hivyo, umemalizwa.
Karao uko all over.
Kuna boy alienda kuibia karao bado tu kudando. Ameenda kuchapa ya karao hapo hapo malizwa.
Kamaliza.
Sasa ndio bado uoga bado inafaa inakuwa ndani yako, kuna dai kureform. Na vitu bado umeona, ku experience na memory wako.
Yeah. Yes.
Hadi kwa 42 brothers. Kuna wale walibakiki, unaona?
Yeah.
Na ndio wa reform wali experience na mabro wao. Unaona, hiyo unakaa. Ndugu wenyewe amezoea kaburi, ndugu amezoea kaburi, ndugu fulani amezoea kaburi. Hadi mimi sidai kuzoea kaburi. Juu hadi wewe ukiona yeye ndugu fulani amezoea kaburi, amekaa wiki mbili, amesahaulika. Unaona? Bado kaa wewe ni mtu wenyewe uko fine yenyewe huwezi dai kusahaulika hivyo haraka. Unaona yenyewe mandugu kadhaa amezoea kaburi. Wengine hadi hawajakuwa na familia ati yenyewe kuna mtu anaweza kurepresentigi akiulizwa familia ya G3 iko wapi?
Niko hapo.
Inasemekanaga hakuna. Watu wanasemaga kulikuwa kuna boy fulani alikuwa mfine, alikuwa anaitwa G3, lakini alibaki gisini. Unaona? Ndio bado kitu ilinitoaga kwa scene.
Yeah. So hapo kona haiwezi.
Nikaona yezi jo, kubaki nikiwa young jo.
Kama uanze shughuli tu ya cabbage na mambo zingine.
Kama tunianzage sikuamua hadi kwanza ka shughuli, unaona? Kama tu acha basi nifanyage kenye imepatikana. Nichokeage basi.
Yeah. So thanks sana G3 kwa story yako. I think sisi tumeimalizia in full. Namba yako niko nayo, nita update wasee in case of anything wataka reach out watakupata kirahisi. Poa, thanks sana kwa story yako basi. Wazi.